Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi nzuri hii ulionipatia ya kuchangia katika miswada hii mitatu. Kwa nafasi hii ya pekee ambayo anatupatia sasa kutoa michango yetu kwa ajili ya haki na miswada hii ambayo itakwenda kuendesha nchi yetu kwa miaka kadhaa hapa. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa ya falsafa ya 4R. Wote tutakumbuka kwamba kumekuwa na falsafa ya Mheshimiwa Rais, hata ukifungua kwenye mitandao utaona wameandika 4R Samia's philosophy, falsafa ya Mheshimiwa Rais. Aliongelea habari ya reconciliation ambayo ni maridhiano, lakini akaongelea habari ya resilience, ustahimilivu, akaongelea habari ya reforms ambayo ni mageuzi, na rebuilding ambayo ni kujenga upya. Jua nafikiri kuanzia jana tunaendelea kuyasema hadi leo. Kwa nampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa na falsafa hii kubwa ambayo itaendelea kuwepo ndani ya nchi yetu na itafanya tufikie maridhiano, tufikie ustahimilivu, lakini tuwe na mageuzi na baadaye tuweze kujenga upya pale panapokuwa pameharibika. Lakini mpongeze sana Waziri wa Nchi, Sera na Uratibu, dada yangu Jenista Mhagama na msaidizi wake ambao nawaona wanaendelea kupiga makofi pale. Nimpongeze sana ndugu yangu mwenyekiti wangu wa zamani kidogo Mhagama kwa kazi kubwa aliyoifanya presentation jana hapa. Tumesikia mambo mengi, tumepitishwa katika miswada yote mitatu, na mimi kama Mtanzania mwakilishi nimeridhika kwamba miswada hii inaweza kwenda kuwa sheria kwa ajili ya kuanza kutumika. Lakini niwaombe tu wabunge wenzangu, kabla sijasema mengi, kwamba wawe sehemu ya kuunga hoja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hili, kwa sababu nchi yetu ilikuwa na ombwe ya haya ambayo tunayasema, tunatakiwa sasa kulijaza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kamilifu wa utekelezaji wa sheria hizi tatu ambazo zimesema hapa. Mheshimiwa Spika, nikuombe tu uniruhusu niseme maneno machache haya kama utangulizi. Desemba 15 mpaka 17 mwaka 2021, Rais aliita mkutano wa maridhiano pale hapa Dodoma, na waliuita mkutano wa wadau wa demokrasia. Walikwenda bila kujali dini zao, bila kujali vyama vyao, bila kujali makabila yao. Na mwisho wa kazi hiyo kulipatikana kikosi kazi ambacho kikosi kazi hicho kilikuwa na watu 24, 16 kutoka Tanzania bara na 8 kutoka Tanzania visiwani. Kiliandaa mapendekezo ambayo sasa tunapokwenda kwenye maridhiano ni vitu gani tunakwenda kuvifanyia kazi. Katika mapendekezo hayo yalipatikana mapendekezo takriban 83. Lakini katika hayo yanaonekana tayari mapendekezo 64 yamefanyiwa kazi. Mapendekezo 12 yanaendelea kwenye process, kwenye utekelezaji, kwenye kufanyia kazi. Na mapendekezo yaliyobaki yanaendelea sasa kufanyiwa kazi kwa utaratibu, kwamba kuna vitu vingine ambavyo inawezekana vilitakiwa. Ukiwa kwenye hesabu ya kawaida hii ni utekelezaji wake ni zaidi ya 80%. Sasa huwezi wale wenzangu waliobahatika kusoma hesabu kidogo, kama umefaulu kwa 80%, nafikiri hii ni A. Kwa hiyo niseme wazi kwamba Mheshimiwa Rais katika maridhiano haya na utekelezaji wa serikali ikiwemo kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria wamekwenda zaidi ya 80%. Sasa huwezi kufika mahali hapo ukasema bado kuna mahali fulani tumeshindwa kufanya vizuri. Na hii yote ni katika kutekeleza hizo 4R, philosophy ya 4R. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais katika hili kwa sababu ametutoa katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, uniruhusu nipitie Tume ya Uchaguzi.
Na nipitie maneno machache ambayo nitayachukua kama quotation kwenye yale ambayo yameonyeshwa kwenye Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi katika ibara ya 6 kifungu kidogo cha kwanza imesema tume itakuwa ni chombo huru na kinachojitegemea na maamuzi yake hataingiliwa na chombo chochote au kulazimika kufuata maagizo ya mtu yeyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Hiki ndicho ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo tumekuwa tunazungumza, nikaona mimi ni upate mswada umeandikwa nini. Wanaposema kwamba hii tume sio huru, ni kweli, inawezekana mtu mmoja kwa mawazo yake anafikiria hivyo, lakini imesema tume hii itakuwa nini? Itakuwa huru. Ndicho ambacho tunaenda kuzungumzia kwenye mswada huu. Sasa sijaona mashaka yako wapi. Itakuwa huru na haitaingiliwa na chombo chochote. Haya ndio yaliyoandikwa humu. Lakini nikaenda tena sehemu ya pili, naomba nisome sifa za wajumbe wa tume. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume watapaswa kuwa ni majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani au kuwa na sifa ya kuwa wakili na amekuwa amefanya kazi hizo kwa muda usiopungua miaka 15. Hata kwenye katiba imeandikwa hivyo. Mtu aliyefanya kazi mahakama ya rufani ni wakili, amefanya kazi zaidi ya miaka 15, ndiye anayetoa maamuzi ya kesi nyingi ndani ya nchi hii, anakosaje kuaminika? Kama hiyo ndio composition ya tume, hao ndio viongozi wake wa juu, anakosaje kuaminika huyu? Kwa sababu tukishindwa hawa ndio wanaitwa learned people. Tukishindwa hawa lazima tuombe malaika washushwe hapa, tuwape nafasi hii, na hatuwezi kuwapa malaika kazi hii, lazima tuwape hawa hawa tulio nao ndani ya nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wajumbe wengine ambao wametajwa hapa nao na sifa zao, awe raia wa Tanzania na vitu vingine, ambao tumesema hawa watapita kwenye kamati ya usaili. Naomba niipitie kamati ya usaili imeandikwa nini. Kamati ya usaili hii inaonyesha wazi kwamba ni nani, composition yake, ule muundo wake ukoje. Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye atakuwa ni mwenyekiti. Lakini B, katika ibara hiyo ya 9, Jaji Mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa ni makamu mwenyekiti. C, makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. D, mjumbe mmoja atakayeteuliwa na rais kwa kuzingatia jinsia. Sasa hii miamba mitatu iliyotajwa pale juu, tuna mashaka gani na ya usaili? Yaani mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora unakuwa na mashaka naye? Hawa ndio wanakwenda kusaili. Maana yake kama tuna mashaka na hawa, na sisi tutiliwe mashaka. Kwa sababu kama huyu ndio mwenyekiti wa Tume na Haki za Binadamu na Utawala Bora, hii ndio composition ya kamati ya usaili. Ndio tumesema itakwenda kutupatia hawa sasa wajumbe ambao wametajwa hapa. Naomba nirejee kwa maneno yako Mheshimiwa Spika kwamba bado hatujawa na majibu sahihi ya mwenyekiti na mwenyekiti na makamu mwenyekiti kama watapita kwenye kamati ya usaili. Japokuwa ndugu zetu wa Utawala, Katiba na Sheria wameshapendekeza kwamba ni vizuri majina yao vile vile nayo yakapendekezwa kutoka kwenye tume ya nini, hawatasailiwa kwa sababu kumsaili jaji wa rufani sasa itakuwa anaenda kwenye cheo gani? Kwa hiyo tunataka tu wapendekezwe ili majina yao yapendekezwe, Mheshimiwa Rais asipate kazi kubwa ya kuanza kutafuta ovyo ovyo, awe na watu ambao sasa wameshapelekwa kwamba hao watatu wanaweza kuchaguliwa wakawa mwenyekiti na mwingine makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nitaka kusema katika mazingira hayo tutoane hofu, tupitishe mswada huu wa Tume Huru ya Uchaguzi ambao utatupeleka kuhakikisha kwamba maamuzi yetu sasa ya uchaguzi yatapita kwenye tume salama. Haya mambo yalikuwepo. Kwa hiyo ukienda kwenye katiba ibara ya 74 utagundua haya mambo yalikuwepo. Marekebisho kadhaa ndio yamefanyika, ndio sababu tunasema sasa tunakuja na mswada mpya ili tuweze kuupitisha kwa ajili ya uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Spika, katika haya machache ambayo nimeyasema hapa, labda niguse kidogo sheria yetu sasa ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Hii nayo ukisoma katika ibara ya 6(1), ambapo ndipo mahali pamekuwa panazungumziwa sana kwamba kwa madhumuni ya uchaguzi utafanyika chini ya sheria hii, kila mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na mkurugenzi mtendaji wa wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo la kata Na msimamizi huyo wa uchaguzi anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi kwa jimbo zaidi ya moja. Hapa kila mmoja amekuwa anajiuliza, wenzetu wamefika mahali wamekuja na wazo zuri kwamba wataweka kuwa afisa mwandamizi. Ni kweli, lakini bado hata mkurugenzi ni afisa mwandamizi. Kwa hiyo niwaombe tu tungeangalia vile vile kipengele kinachofuata kwenye ibara hiyo ya 6 kifungu kidogo cha pili kinasema hivi: bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume inaweza kuteua kwa kuzingatia nafasi aliyonayo mtu katika ofisi au kwa jina kutoka miongoni mwa watumishi wa umma wenye sifa sawa na za mkurugenzi aliyepewa katika kifungu kidogo cha kwanza, idadi ya wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo na kata. Kwa hiyo bado tume ina option 2, haiendi na option moja ambayo ndio kila mmoja ana mashaka nayo. Wanaweza wakachagua mtu yeyote kwa jina kutoka kwenye ofisi ya umma. Sasa sijaona kwamba mahali hii huu mswada huu una tatizo gani. Kama A umesema haifai, basi chagua B. Kama B haifai, hapa kuna ziko tatu, ziko option tatu hapa kwenye mswada huu. Lakini nashangaa kila mmoja anaangalia option 1. Okay, option 1 ina shida, tumesema afisa mwandamizi. Option 2, kwa sababu hatujawekewa restriction kwamba lazima iwe option 1. Tunaweza kwenda kwenye option 2, afisa wa umma anaweza kufika mahali akateuliwa na akafanya hii kazi. Kwa hiyo niseme mswada huu ni mzuri, wala tusiwe na mashaka kwamba wataalamu, viongozi wa serikali wameuleta ukiwa umesomwa vizuri. Ninaamini kabisa hakuna kinachoharibika hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, katika sheria hii ambayo tumeizungumza ya sheria ya uchaguzi wa madiwani na wabunge, kuna mahali tena nilitaka nipaseme katika kifungu namba 50, ibara namba 54. Ibara namba 54 inasema endapo kutakuwa na mgombea mmoja halali wa nafasi ya ubunge aliyeteuliwa, msimamizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea huyo kuwa mgombea pekee wa nafasi ya ubunge. Hili nafikiri limetolewa majibu yake mahakamani muda si mrefu, kwamba tutafanya sasa, badala ya kuwa na mgombea ambaye anaonekana ameshinda bila kupingwa, tutakuwa na wagombea ambaye atapigwa kura za ndio na nini na hapana. Na ukisoma hapa chini kwenye hesabu utagundua kuna jibu la 50% plus 1, kwamba lazima ili wewe ushinde kura za ndio ziwe zaidi ya nusu za kura zilizofanya nini zilizopita. Kwa hiyo maana ni 50% plus 1, 51%. Kwa hiyo ninaamini kabisa mswada huu umezingatia mambo mengi ambayo tulikuwa tunahitaji kwenda katika kile ambacho mahakama imesha rule out, lakini katika lile ambalo sasa vile vile inatakiwa kwenye jamii yetu. Lakini ukienda kwenye kifungu namba 124 ambapo nafikiri na ndugu yangu alikuwa anapasema hapa, kifungu namba 124, ibara namba 124, sorry, makosa mengineyo ya uchaguzi. Hapa ndipo mahali ambapo nafikiri wengi wanasema kwamba tumepeleka makosa haya ya uchaguzi tukayapeleka kwenye jinai. Ukienda polisi unaambiwa hii kesi ni ya uchaguzi, kwa hiyo inabidi ianze uchunguzi, na inaweza ikachukua miezi mitatu wakati umeshashindwa uchaguzi, mwanamke umetukanwa au umedhalilishwa au mwanamume kadhalilishwa, bado kesi inaendelea. Tukafikiri kwamba hapa kwenye makosa mengineyo ya uchaguzi kwenye ibara namba 124 tuwe na nafasi ya kuweka hiki kitu. Kama kuna mahali kuna makosa ya uchaguzi yako hapa ibara namba 124, hapo tuone kuna mahali gani tunaweza kuweka, pamoja na haya ambayo yameandikwa hapa. Mtu ambaye kwa kusudia anatoa ushahidi wa uongo au anatoa maelezo ya uongo katika tamko lililotolewa chini ya kifungu namba 87 anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini. Sitaki iwe faini.
Muda wako umeshaisha mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.